Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, lakini miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na Pentagon kukiri kwamba imeongeza wanajeshi wake kwa wingi huko nchini Syria hata kabla ya kuondoka madarakani kwa Bashar al-Assad. Marekani imefichua kuwa imeongeza zaidi maradufu uwepo wake wa kijeshi nchini Syria, huku msemaji wa Pentagon akisema kwamba hivi karibuni tu alifahamu kuwa takribani wanajeshi 2000 wa Kimarekani walitumwa nchini humo badala ya wanajeshi 900 kama ilivyoripotiwa awali. Kwa miaka mingi, Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ilikuwa imeshikilia kuwa wanajeshi wa Marekani wapatao 900 waliwekwa nchini humo, na maafisa waliendelea kurudia takwimu hii hata baada ya kupinduliwa kwa Bashar al-Assad mnamo Desemba 8. Walakini wakati huo wa mkutano wake na waandishi wa habari siku ya Alhamisi, msemaji wa Pentagon Meja Jenerali Pat Ryder alisema kwamba hivi majuzi tulijifunza kwamba nambari hizo ni kubwa zaidi, kwa kuzingatia tofauti ya kile ambacho tumekuwa tukitoa maelezo na nambari halisi ni nini. Niliona tu kwamba ilikuwa ni muhimu kukupatieni habari hizo, Ryder alisema akiwaambia waandishi wa habari, akitaja hisia za usalama wa kidiplomasia na kiutendaji kama sehemu ya sababu ya kucheleweshwa kufichua. Msemaji wa Pentagon alielezea kwamba wanajeshi wa ziada walikuwa nchini Syria angalau miezi kwa mzunguko ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Pentagon imekuwa na msaada mkubwa kwa kundi la wapiganaji la HTS ambalo limemuondoa mamlakani Bashar al-Assad, rais wa Syria ambaye baadaye alikimbilia huko nchini Urusi. Aidha, alisisitiza kuwa ongezeko hilo halihusiani na matukio hivi majuzi na kwamba wakati huo ulikuwa wa bahati mbaya tu. Kama nilivyoielewa na kama nilivyofafanuliwa, nguvu hizi za ziada zinachukuliwa kuwa nguvu za mzunguko za muda ambazo hutumwa ili kukidhi mahitaji ya mission iliyobadilika, wakati wasambazaji wakuu 900 wako kwenye kupelekwa kwa muda mrefu, Ryder alisema. Hata hivyo, amesema kwamba Marekani imezingatia hali ya usalama ndani ya taifa hilo la Syria baada ya kuwepo kwa kurupushani nyingi hasa katika utawala wa Bashar al-Assad, lakini pia kutokana na uwepo wa makundi ya wapiganaji wa jihad likiwemo kundi la ICC. Jeshi la Marekani limekuwa likifanya kazi nchini Syria tangu mapema mwaka 2014 likionekana kupambana na magaidi wa Islamic State IS waliokuwa wakijulikana kama ICC, na limefanya mashambulizi mengi ya angani dhidi ya makundi maalum ya wanamgambo na wakati mwingine vikosi vya serikali ya Syria. Chini ya Rais Barack Obama, Washington ilitoa mamia ya dola katika silaha kwa makundi ya waasi wa jihadi wanaotaka kumpindua Assad, ingawa jitihada hizo zilishindikana baadaye kufuatia kuhusika kwa jeshi la Urusi pamoja na Iran kwa ombi la Damascus. Mnamo mwaka 2019, Rais Donald Trump aliyekuwa mamlakani wakati huo aliamuru wanajeshi wote wa Marekani kuondoka, lakini maafisa wa Pentagon na wakarudi nyuma mwaka huo akisema, tunahifadhi mafuta, tuliwaacha wanajeshi nyuma kwa mafuta tu. Marekani hata hivyo, baada ya kulisaidia kundi la HTS katika kupambana kumpindua Bashar al-Assad, iliahidi kundi hilo dola milioni 10 ambalo wakati huu walipokutana na viongozi wa kundi hilo la HTS imeondoa fadhila ya kuwalipa dola milioni 10 kwa viongozi hao wa HTS. Hata hivyo, Marekani imesema kwamba bado analitambua kundi la HTS kama miongoni mwa makundi ya kigaidi na kwamba hawawezi kutoa fedha kwa makundi ya kigaidi, licha ya kundi hilo kuomba kuondolewa katika makundi ya kigaidi, lakini pia licha ya kwamba Marekani ilitoa msaada kwa ajili ya kundi hilo wakati wa mapambano na serikali ya Bashar al-Assad. Endelea kufuatilia The World News. Mimi ni Adamu Hussein.